Mimi ndo mtu wa kwanza nafika pale. Kiukweli ajali ilikuwa ni mbaya sana sana. Kwa kuangalia haraka haraka pale, dereva alikuwa spidi kubwa, lakini nilijitahidi kadri ninavyoweza. Sina glavo, ila niliona wale ni binadamu wenzangu. Nimefiwa mikononi watu kama wanne hivi mikononi mwangu katika jitihada za kuwaokoa. Maiti zilikuwa ni nyingi, ila kifupi inasikitisha, ajali ni mbaya. Dereva wachunge sana, barabara zetu ni mbovu. Na mwenyewe nilimpa msaada, kavunjika mguu, tena kavunjika vibaya sana. Niliuliza ni nani, ni dereva, ila pia naye nilimpa msaada. Na mtoto mama yake kanifia mikononi, yule mtoto anaweza kuwa kama na miezi 6 hivi. Mtoto kaumia usoni, kanisikitisha sana. Mama yake kanifia mikononi, katoto kakatupa, nimekachukua nikakaweka ambao sehemu ni salama, ila wakaniambia polisi wapo. Kifupi nilijisikia vibaya kwa sababu na mimi na familia.
Kwa ajali hii ambayo imetokea, ajali ya basi la Kombas ambayo inafanya safari zake kutokea Kigoma kuja mjini Mpanda, ambayo wakati inatoka Kigoma kuelekea Mpanda ilipofika mlima Nkondwe ilipata ajali na kuweza kutumbukia kwenye makorongo katika mteremko wa mlima. Na taarifa mpaka sasa hivi waliopoteza maisha ni 9 na majeruhi ni 30. Na majeruhi wanaendelea kupata huduma kama mnavyoona hapa. Na wale ambao hali zao sio nzuri kuweza kupata huduma za hospitali ya wilaya wamekimbizwa kwenye hospitali ya mkoa na huko pia huduma zinaendelea. Nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia uponaji wale majeruhi 30 wapone mapema ili waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwapa pole sana wote ambao wameguswa na vifo vile 9 vya Watanzania wenzetu ambao kwa sasa wako mochwari ya hospitali ya mkoa. Niwape pole sana na Mwenyezi Mungu awape utulivu. Hata hivyo, kwa sababu bado huduma zinaendelea kutolewa hapa, utambuzi wa miili ya marehemu kwa maana ya majina pamoja na majeruhi, kazi hiyo inaendelea kufanyika na taarifa itakapopatikana itatolewa kwa vyombo vya habari.
Tulikuwa tunateremka kwenye mteremko mkali ambao ulikuwa na kona ya ghafla. Sasa baada ya kuwa tunakaribia kwenye kona, ghafla gari ilienda kwa kasi kidogo, kama vile breki imefeli na kona ikashindikana, ikawa imepitiliza kwenda shimoni. Badala ya kukata kona ikapitiliza kwenda shimoni. Ndivyo ilivyotokea. Na mimi baada ya kuwa imeteremka pale niliona tu kama giza. Baadaye nikawa nimefumbua macho nikakuta ninaumia, niko ndani, gari imelala juu chini. Nikajitahidi kujikwamua kutoka, japo alikuwa na kanafasi kadogo, nikapenya nikatoka. Maumivu niliyopata ni ya mkono na kichwani kidogo, lakini pia na upande wa pua na jicho kidogo na kwenye mguu nimeumia kwa kiasi fulani kidogo sana, kama mikwaruzo kidogo.
Eneo hili ni sehemu mbaya ambavyo jinsi tunavyoielewa, lakini naishauri tu serikali yetu iweze kutusaidia eneo hili, kwa kuwa hii barabara imeshapangiwa kwa ajili ya mpango wa lami, ni bora waje waanzie kwenye eneo hili, manake ni eneo baya sana, na kiasi kwamba mara nyingi sana hapa watu waga wanapoteza maisha, ni ajali za mara kwa mara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.